Time.
Wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Haya, Gikomba oye! Gikomba oye! Hamjambo, hamjambo tena. Tumefika hapa Gikomba kwa sababu mulipata shida ya kubomolewa na huyu Kasongo ambaye anaumiza watu wetu mahasla. Yeye alikuja akasema hustler versus dynasty, akasema achaguliwe na mahasla, ati akipata uongozi atawainua, awaweke pesa kwa mfuko. Akaongea mambo ya mama mboga, mambo ya bodaboda, mambo ya watu ya miarero. Alipofika pale amegeuka hustler, anamuhangaisha, anamuumiza, ametangaza vita na mahasla. Sasa mimi nauliza Gikomba, vile mmebomolewa hapa, mumepata shida, nimekuja kusikiza nyinyi watu ya Gikomba, mnasemaje? Gikomba mnasemaje? Gikomba mnasemaje? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mbomoaji, wewe adui ya hustler, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nasema watu ya Gikomba pole. Mimi nasema pole. Huyu jamaa alitudanganya sisi wote, akiwemo Riggy G, akiwemo maaskofu, akiwemo watu ya kanisa na wamama na mama mboga, akatudanganya atachunga watu wetu. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Saa ile amefika, amepata uongozi, ameenda Ikulu. Kazi yake ni kuhangaisha maskini, kazi yake ni kubomolea maskini. Wewe Kasongo, vita na maskini ya nini? Unapigana na maskini kwa nini? Wewe Kasongo, kama lazima upigane, upigane na Riggy G, mtu ya rika yako. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, umetangaza vita na maskini wa Kenya, umetangaza vita na mahasla wale walikuingiza ofisi. Wewe umekuwa mtu ya fujo, unabomolea watu usiku, unabomolea watu usiku, unatumia polisi. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo watu ya MCA, ngoja kidogo. Ngoja we MCA, shuka kidogo, usipate distraction. Ngoja kidogo. Simwacha niseme kidogo. Niseme nisiseme? Wacha mnisikize. Wewe Kasongo, umetangaza vita na maskini, umetangaza vita na watu ya pale chini, umetangaza vita na mahasla, unahangaisha mahasla, unahangaisha kila mtu. Kwa nini Kasongo umetangaza vita na maskini wa Kenya?
Hawa watu maskini, hawa mahasla ndio walikufanya ukakuwa rais. Umefika pale, umeshikana na madynasty, umeshikana na matajiri, unaumiza watu ya kawaida. Na mimi nakwambia Kasongo, kama unataka vita, hapana pigana na maskini. Mtu ya kupigana na yeye ni Riggy G, kijana ya Mau Mau. Huyo ndio mtu ya rika yako. Harambee! Harambee! Hapa SHA inafanya kazi. Huyu Aden Duale unaambia sisi ati SHA inafanya kazi. Mimi niko hapa Gikomba, SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Hii SHA ni wizi wa pesa ya Kenya. Waliiba 103 billion. Mimi nimeuliza Duale, jibu ni kwa nini mtandao wa kueneza mambo ya SHA inafanyiwa Dubai? Kwa nini claims? Kwa nini claims inafanyiwa Dubai? Nimeuliza Duale, kwa nini unalipa milioni 600 kila mwezi kwa kampuni yako? Nimeuliza Duale, kwa nini ile mtandao ya kijamii ya kuonesha nani analipwa na SHA uliondoa? Yeye kujidefend anasema ati mimi napiga Wasomali. Mimi nakuuliza Duale, ukiiba pesa ya SHA, jamii ya Wasomali hawakuwa hapo, wewe ndio uliiba, hapana Wasomali. Harambee! Hiyo kampuni Aden Duale umeweka Dubai, Wasomali are not part of that company iko Dubai. Wewe Duale, ile pesa umeiba ya SHA unajenga mall pale Karen na ingine pale Kilimani. Wasomali are not part of your corruption. Keep the Somali community out of your corruption. Wasomali ni watu waungwana, ni wafanyibiashara, ni Wakenya wastaarabu, ni watu wako na bidii. Usiingize jamii ya Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wewe Aden Duale ndio mfisadi kama mtu binafsi. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi naambia nyinyi watu ya Gikomba, mimi najua mmeumia. Amebomoa Gikomba. Gikomba iko na 16 acres. Anataka kujenga nusu ekari, aibe ekari 15 unusu. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, tukitafuta serikali, tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuonyeshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala? Harambee! Kasongo aende asiende? Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mlifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali, wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako, turegeshee watu ya Gikomba. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Riggy G ako kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi, je nyinyi? Sasa ndio nialike viongozi. Huyu Kasongo nimesukuma yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nisukume nisisukume? Nisukume nisisukume? Huyu Kasongo tumekimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Leo, jana, Rais Uhuru Kenyatta amesema kila mtu asikize ground. Je, nyinyi? Ameita watu kanisa ya na kuwadanganya. Tunaambia mabishop, tunaambia mapasta, tunaambia Wakristo, chukueni pesa ya Kasongo, lakini kura yetu hatapata. Harambee!
Ngoja usikie kidogo. Jana tumekuwa matanga, nikirudi jioni nakuta maafisa ya polisi wameniandikia message, "Riggy G, mtuokoe." Hao polisi wamekuwa kwa insurance inaitwa APA. Kasongo amewatoa kwa insurance ya APA, amewapeleka SHA ambaye haifanyi kazi, na polisi wanasema hawataki, hawataki kwenda kwa SHA. Harambee! Harambee! Haya, ngoja kidogo. Pia walimu wamenitafuta, wale wakubwa yao ya KNUT na KUPPET wamehongwa na Kasongo, wamekuwa kwa insurance inaitwa Minet. Walimu wote wa Kenya wametolewa Minet Insurance, wamepelekwa SHA ambaye haifanyi kazi. Mimi naambia walimu wa Kenya, msikubali kupelekwa SHA, mtapata shida mingi sana. Naambia polisi, msiende SHA, mtapata shida mingi sana. Harambee! Mnajua Stephen Kalonzo Musyoka, kuzo wetu, our cousin, mwambie hi cousin, hi cousin, hi cousin.
Tumekuja kusema pole. Wacha tu kidogo, MCA. Sasa watu wetu, jana tulikuwa upande wa Kirinyaga na juzi tulikuwa upande wa Makueni, lakini na ilikuwa leo tu upande wa Kitui. Lakini tuliposikia janga ambalo liliwakumba watu wa Gikomba, tukasitiza hiyo mambo yote na tukasema lazima tufike Gikomba leo, kwanza tuambieni pole, na kwa hivyo ndio tumekuja leo kutimiza ahadi. Hapa, hata mwaka jana Ndegwa yule alienda kwa mahakama, ikasema, mahakama ikatoa court order. Hii serikali ya Kasongo haiheshimu hata sheria. Hii ni court order. Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Sasa tumeambia ma MCA wetu, akiwepo MCA wenu hapa, ninamshukuru. Sikiza, hawa ma MCA sasa, Kasongo ameamua ataenda kuongea na ma MCA wa Nairobi pamoja na gavana yao, awaambie, naomba munisikilize, nyinyi kila MCA nitamwekea lami kwa wodi yake kilomita 1, na hiyo kilomita 1 inajumulishwa kama shilingi milioni 60, 60 million. Sema 60 million. Alafu Kasongo na gavana wakaambia ma MCA, ili mshikane na sisi tubomoe Gikomba, tuende kila mahali, nyinyi katika hiyo kilomita 1, 60 million, 10% mtachukua muweke mfuko. 10% ya 60 million ni milioni ngapi? Milioni 6. Kwa hivyo hii ni serikali ya ajabu, inaonga hata viongozi. Tumeamrisha ma MCA wetu, haswa hapa kuna Bwana Kaende ambaye ni Deputy Majority Leader, anawakilisha upande wa Kibera, upande wa Lang'ata, na hapa kuna mheshimiwa nani? Huyu ni Isabella. Wewe simama hapo kwa huyu amebomolewa huyu. Huyu amebomolewa na asema popote mbali. Mnamuona huyo? Amebomolewa tayari, na yeye alikuwa amewekwa kwa serikali ya Kasongo na Waziri Wandayi. Akasema charity begins at home.
Mimi potelea mbali mambo ya serikali ya Kasongo, mimi nitasimama na watu wetu. Tumpigie Isabella makofi. Yeye akanitumia message, jamaa tunalia, njoo mjaribu mtuokoe. Kwa hivyo ni uni tupu, ni wizi mtupu. Hata serikali ya Marekani leo imesema haiwezi kufanya biashara na hii serikali ya Ruto. Kwa hivyo ni wizi. Huku tunaelewa umuhimu wa Nairobi River, tunaelewa sana, tunaelewa sana, na lazima tuhakikishe. Ilikuwa imekubaliwa makubaliano kwamba kutoka kwa mto mwenyewe iwe 7 meters, alafu ikaje ikawa 30 meters. Je, kutoka pale kufika kule ni mita ngapi? Ni uharibifu, sio uharibifu? Kwa hivyo wangapi wako tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Hata mimi nitawapa Wiper. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa nchi yenu? Hii sio demokrasia, hii si Singapore, hii ni unyang'anyi wa Bwana Ruto. Mnyang'anyi aende asiende? Wanyang'anyi waende wasiende? Asanteni sana, tutarudi kwa mahakama na tuko pamoja nanyi. Vijana, chukueni kadi huu mwezi huu. Wangapi wako tayari kuchukua hiyo kadi? Kwa sababu kumbukeni, Ruto alisema mkiandamana ati mpigwe risasi kwa miguu. Alisema hakusema? Sasa vijana wa Kenya pamoja na babu zao na baba zao na mama zao wamesema, sababu wewe Ruto unataka watoto wapigwe kwa kufuata katiba yetu, wao watakupiga risasi moja ya kukumaliza kabisa kwa debe mwaka ujao. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja? Aende asiende? Asanteni. Ngoja. Thank you. Thank you.
Tuko na kiongozi wetu, the Honorable Eugene Wamalwa.
Gikomba hoye! Harambee! Harambee! Muko one term? Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Gikomba mko kadi? Nairobi mko kadi? Kama mko kadi sema Ruto one term, one term, one term, one term. Aende asiende? Mbomoaji wa Gikomba aende asiende? Yule ananyanyasa wanabiashara aende asiende? Yule anaua Gen Z wetu aende asiende? Mimi Eugene Wamalwa ni mwanasheria. Mimi nimekuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Huyu Kalonzo yeye ni wakili tena ni senior counsel. Pale nyuma tuko na JB Muturi, amekuwa mkuu wa sheria, Attorney General. Tuko na kijana wetu Ndegwa Njiru, yeye ni wakili wa kimataifa. Tumekuja Gikomba leo kuambia Bwana Ruto, Kasongo na serikali yake, wao wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge ako na nini? Haki. Muna haki au muna haki? Tuko hapa kutetea haki yenu, watu wa Gikomba, watu wa Nairobi. Mufanye kazi yenu kwa bidii vile huwa mnafanya, bila mtu yeyote kuwanyanyasa ama kuwabomolea. Sawa sawa. Sheria ya Kenya inasema wewe mwananchi ndio mwenye nchi hii. Yeyote anayekuja kukusongesha wewe lazima aheshimu ile sheria. Sheria ya mito inasema 30 meters. Yaani inatakiwa kwanza mita 7 huku, mita 7 kule. Hawa jamaa wamesongesha, nasikia wamefika 60 meters. Kweli si kweli? Hivyo wamevunja sheria, na sisi tumeenda mahakamani, tuko na court order. Tunaambia Bwana Ruto, respect court orders, wacha kunyanyasa watu wa Gikomba. Sawa sawa. Wiki ijayo tuko tunarudi mahakamani tena Kuzuia huu ubomoaji na kuhakikisha compensation kwa wanabiashara wa Gikomba. Mtatuunga mkono? Sisi hatupingi maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hustler. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo. Leo Amerika imesema hawafanyi biashara na Kenya sababu ya ufisadi. Kenya has been listed as the home of corruption. Kenya has become the hotbed of graft. Na sisi tunasema wafisadi waende wasiende? Waende wasiende jamani? Muko kadi jamani? Mtatuunga mkono tuunde serikali? Ile serikali tutaunda na Kalonzo na Gachagua na huyu JB na Matiang'i na Karua, itakuwa serikali ya haki kwa kila Mkenya. Harambee! Harambee! Asante.
Nimesahau ndugu, one thing. Hebu niwaambieni, tumeona pale kuna mastall, mtu anapimiwa mahali hata hakuna choo, alafu wewe kamati yenu mwichunguze tena, au ndio wameitwa Ikulu, wakaenda wakapatiwa mahali kidogo kidogo, alafu wewe ambaye tayari umebomolewa unaambiwa ulipe shilingi 7,000 kwa kukondesha kama mahali ambapo hauwezi hata kupumua. Huu ni ukora, si ukora? Kwa hivyo hiyo kamati itimuliwe, zisitimuliwe, ni lazima haki ifanyike. Na kwa hivyo tuko hapa kuhakikishieni kwamba mtu akiongwa kule asije akajaribu kuuza maisha ya watu. Wewe Bwana Ruto unasema unaenda Singapore, utafika hiyo Singapore na nani? Na umemaliza maisha ya watu yako. Kwa hivyo sisi tumeungana tuhakikishe huyu jamaa hata hiyo one term ana bahati sana, hata hiyo one term ana bahati sana. This is the revolution time. Wananchi tusirudi nyuma. Asanteni sana, Mungu abariki.
Haya, harambee! Wamehongwa na ile ploti wanapeana pale, wanauza shilingi 7,000, alafu wanapea watu wachache wakishikana kamati na DCC. Waende wasiende? Tuko na kiongozi the Honorable Justin Bedan Muturi.
Gikomba oye! Gikomba oye! Watu wa Gikomba, watu wa Gikomba, sisi tumekuja hapa tukiwa muungano huu wa upinzani kwa kuja kutoa pole zetu kwa sababu ya ule unyama, ukatili ambao umefanyiwa nyinyi watu hapa Gikomba na serikali hii ya dhulma ya William Kipchirchir Arap Ruto. Na ndio tunasema watu wa Gikomba, tunasema hivi, huyu msaliti wa wanyonge ambaye anaitwa William Ruto ni lazima tuhakikishe atakuwa one term. Harambee! Harambee! Sasa sisi tunasema kama vile wenzangu wamesema, hatupingi maendeleo, lakini wewe Ruto ulipokuja ukiomba kura kwa wananchi hawa, uliwaambia wewe utashughulikia mambo ya mahasla na mama mboga na bodaboda. Sasa hivi Bwana Ruto, Bwana Ruto, hawa wanyonge umewageuka, ndio unawatendea kinyama usiku wa manane, ndio unakuja kuwabomolea. Tunakuambia wewe Ruto, Tunakupatia red card, utakuwa one term. Harambee! Mimi niulize hivi watu wa Gikomba, mjue hii serikali ya Kasongo iko na dhulma kwa wanyonge. Bona kama kweli ni mambo ya mto wa Nairobi wanashughulikia, mkipanda hapa Ikulu, State House ya Nairobi hapa, muende muangalie pahali imefika, iko kwa mto pale. Kama Ruto kweli ulikuwa na haja ya kutengeza mto wa Nairobi, ungeanzia kule Ikulu ya Nairobi, usonge huko Kileleshwa, usonge huko Kilimani na huko Lavington. Ruto, umeonyesha wanyonge wa nchi hii, wewe uko na roho kama ya Firauni, na ndio sababu hata mahakama ikitoa amri, hii amri inasema watu warudi kotini tarehe 8 mwezi huu. Bora Ruto, vile umekamata bunge la Kenya, sasa umeanza kukamata mahakama, na ndio tunauliza mahakama, lazima muwe gangari. We are asking the court and judiciary, you must remain firm. Court orders like this cannot be mere pieces of paper. They must be obeyed. Ruto, hata useme nini ama nini, sisi tukisonga kule Sugoi, lazima serikali ijayo tutakukujia kule Sugoi, tukurokote, tukupeleke mahakamani, na ile mali ya Wakenya wanyonge tuwarudishie, tukunyang'anye, kwa sababu ni kuiba umeiba. Harambee! Watu wangu, tukimaliza malizia, nataka tu nimuonye, nataka nimuonye William Ruto kwa sababu yeye amekuwa mfisadi, rais ule mfisadi duniani kote. Utafiti kuuliza ni marais gani ambao ndio wezi zaidi, William Ruto alikuwa namba 2. Ule alikuwa namba 1, alikuwa ametoka Syria, wananchi wakafukuza yeye. Sasa hivi sasa ule rais mwizi zaidi duniani kote anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, na ni lazima kama vile watu wa Syria walifanya wakafukuza ule wao, hata wewe Ruto, wewe Kasongo, hata wewe tutakunyoa bila maji. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Gikomba.
Harambee! Huyu Gavana Sakaja wameungana na William Ruto kuumiza watu ya Gikomba. Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Sakaja aende? Mimi watu ya Gikomba nataka niombe msamaha. Mimi ndio nilikuja hapa kumtetea Sakaja. Naomba msamaha, mumenisamehe. Hapa Kamukunji tuko na watu ya chama ya DCP. Wacha nione watu ya DCP. Haya, tuko na watu ya Wiper. Wacha nione watu ya Wiper. Sasa formula ndio hiyo, DCP na Wiper, Riggy G na Kalonzo, tutaketi tukubaliane, tutoe mtu mmoja wa kusimama kiti ya MP wa Kamukunji. Neguo andũ aitũ, neguo, neguo maitũ mwĩaceo, mwĩaceo ĩngĩ. Sasa tumesikizana, tunataka tutafute gavana mpya wa Nairobi, tutafute gavana mpya. Wacha tumkaribishe Bazu, the Honorable James Gakuya, azungumze na watu ya Gikomba.
Harambee Gikomba! Harambee! Harambee! Watu wa Gikomba tumetembea kuwapa pole kwa sababu tulienda safari na nyinyi, Tukifikiria tumefika kule tulikuwa naenda Canaan, lakini ubaya ni kwamba tulipatana na watu wawili ambao walibadilika wakawa wala watu kuliko watu wa kuhudumia watu. Tukawa na Sakaja ambaye alitusahau, tukawa na Zakayo ambaye ametusahau. Mimi nasema kitendo ambayo imefanyika hapa Gikomba, hii ni kitendo ya kiumla, ni kitendo ya kinyama, na mtu ana haja na wananchi. Huwezi kuja kupomolea wananchi usiku, unaharibu mali ya wachuuzi usiku. Sisi tunasema namna hii, mahali William Ruto unatupeleka, unatupeleka kwa shimo, na mahali unatupeleka hatuwezi kubali kwenda hiyo barabara. Na tunasema serikali ya Kenya sio ya military, hii ni serikali ya wananchi, na tungetaka kuona Mkenya akipewa heshima, hata awe ni mkulima dogo, hata awe ni mkulima medium ama mkulima kubwa, wote waheshimike. Hao wakulima wadogo wanakulaga hiyo pesa kidogo, wanakula kwa miararo yao ya viatu ama manguo. Ukiwapomolea watasomesha watoto wao na nini? Ukiwapomolea watalipa majumba na nini? Ukiwapomolea watakula wapi? Kwa hivyo tunasema serikali hii si serikali ya military, ni serikali ya wananchi, na tukitaka kuona William Ruto ukihudumia Wakenya na ukiwapa heshima. Na wewe Sakaja, wewe kumbuka hawa Nairobi walikupangia ni asubuhi, wanaumizwa na umenyamaza. Tunasema upomoaji unapoendelea, hiyo ni upomoaji wa kinyama, na tungesema kama mna haja na watu, msimamishe upomoaji ili Wakenya waweze kujimudu. Wale watu wako beyond the boundaries of Gikomba pia wako na notice ya kubomolewa, na tunauliza wewe bwana rais na wewe bwana governor, mkumbuke hizi manyumba mnabomoa imejengwa na mali na imebomolewa, mmekataa kulipa riadha. Tunasema kama mnataka kuendelea kubomolea watu manyumba, mkisema wako kwa mto, muache kujenga manyumba hizo mnajenga za affordable. Na namba mbili, lazima mjue watu mkiwabomolea muwalipe ridhaa. Hamwezi kuwa kazi yenu ni kubomoa mali ya wananchi, mali itafutwa na njaa na jasho, halafu mnaacha watu wetu kuwashinda. Tunasema serikali tunataka kuunda ni serikali ya Wakenya kwa sababu wamechoka, na tunawauliza vijana mchukue kadi wote ili tupeleke serikali hiyo nyumbani, serikali ya William Ruto na serikali ya Sakaja. Tuwe na gavana mpya Nairobi, tuwe na rais mpya Nairobi wa Jamhuri ya Kenya, na atoke kutoka kwa hawa watu, hawa Riggy G na ngurupu yake ya Kalonzo Musyoka.